Vijana hawa ni baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia katika familia zetu, kwa lazima tuonyeshe upendo mkubwa sana, lakini pia tuendelee kuwahudumia. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya hivyo na ameendelea kuwa na utashi mkubwa sana kuhakikisha kwamba makundi haya ya watu wenye mahitaji maalum amekuwa akiyathamini na kuyapa kipaumbele. Ameendelea kuleta fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu wezeshi ya watu wote kupata huduma ikiwa ni pamoja na makundi haya. Ndio maana unaona katika miundombinu yote ya mashule, ya zahanati, vituo vya afya na hospitali, ipo miundombinu ambayo itawawezesha ndugu zetu hawa kuingia na kutoka ndani ya vituo vile kwa ajili ya kupata huduma za afya. Lakini pia tumeendelea kuelekeza katika mazingira yote na maeneo yote ya kutolea huduma za kiserikali na hata binafsi kuhakikisha kwamba kuna matundu maalum ya vyoo ambayo yanawawezesha watu wenye mahitaji maalum kuendelea kupata huduma za maliwato. Kwa unaweza ukaona utashi wa Mheshimiwa Rais. Lakini hajaishia hapo, pia ameendelea kuunda wizara maalum kabisa ambayo inahudumia makundi maalum. Lakini pia ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ipo idara ambayo inahusika na watu wenye ulemavu. Kwa unaweza ukaona utashi huo. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku ya chakula kwa wale watoto ambao wako mashuleni wenye makundi wenye mahitaji maalum. Kwa unaweza ukaona moyo wake jinsi ulivyo pamoja na makundi haya. Yuko tayari wakati wote. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuthamini na kuyatambua makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Ni wito wetu kwa jamii yote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapenda ndugu zetu hawa na kuendelea kuwahudumia. Ile tabia ya kuwanyanyasa, kuwanyanyapaa na kutokuwapa fursa ya kupata huduma haitakiwi, sio ungwana wala sio busara na wala sio kitendo cha kibinadamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, endelea kusimamia. Tumeridhika kwamba kazi yenyewe mnaifanya vizuri, endeleeni hivyo siku zote.
Kutoa shukrani zangu za dhati kwa mpango wa Mwenge na kwa hasa kwa mama yetu Samia ambaye mwaka huu amekumbuka kwamba kuna watu ambao wana mahitaji maalum na wenyewe wanapenda kuona Mwenge, wanaopenda kuona kinachoendelea katika taifa letu. Ni mara ya kwanza wanatembelewa na Mwenge. Natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa tendo hili lilotendewa pamoja na halmashauri ya walei ya halmashauri ya wilaya kuwatoa misaada yote hii kwa ajili ya watoto hawa, kwa sababu tunajua kwamba watoto hawa sio wa mtu mmoja, ni wa taifa, ni wana ambao wanahitaji nao kupata mahitaji na kuhudumiwa kama watu wengine wanaohudumiwa.